Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Wapendwa familia ya Mungu, Mhashamu Baba Askofu wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, wapendwa madekano, wapendwa mapadre wote wageni na wale ambao tumefika hapa kwa mwaliko, wapendwa watawa, waamini wote, mama mkuu wa shirika Mtakatifu Anna wa Bangalore, masista wote wa shirika hilo, wapendwa wanovisi, masista watarajiwa mnaweka nadhiri za kwanza siku ya leo. Shukuru Mungu kwa kusanyiko hili, kwa jina la Mungu, kwa jina la kanisa. Karibuni katika adhimisho hili la shukurani kwa Mungu na vile vile la maombi na baraka zaidi kwa wokovu wetu, wokovu wa wengine na maendeleo ya kanisa. Shamba Baba Askofu Mkuu, kabla ya kuendelea na sadaka ya misa takatifu ambayo umeanzisha, tunaomba sasa tupate utangulizi wa misa takatifu kupitia sista aliyoandaliwa. Sista, karibu.
Bwana, tunakuomba wajalie hawa dada zetu uliowavuvia nia ya kumfuata Kristo kwa karibu zaidi, wapate kukutolea sadaka kamilifu ya ibada yao, ili waimalize vizuri hiyo safari walioianza. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Sikiliza, ni mpendwa wangu, tazama anakuja, akiruka milimani, akichachawaa vilimani. Mpendwa wangu ni kama paa au ayala, tazama asimama nyuma ya ukuta wetu, achungulia dirishani, atazama kimiani. Mpendwa wangu alinena akaniambia, ondoka mpenzi wangu, mzuri wangu, uje zako. Maana tazama, kaskazi imepita, maua yatokea katika nchi, wakati wa kupelea umefika, na sauti ya mwigo husikiwa kwetu. Mtini wapevusha tini zake, na mizabibu inachanua, inatoa harufu yake nzuri. Ondoka mpenzi wangu, mzuri wangu, uje zako, hua wangu mafichoni mwa jabali, katika stara za magenge, nitazame uso wako, nisikie sauti yako, maana sauti yako ni tamu na uso wako mzuri. Neno la Bwana.
Charles Mwandemba, daughter of Mr. Charles Mwandemba and Mrs. Anna Anthony Mwalyoyo from the Archdiocese of Mbeya.
Lord, you have called me.
Prudenciana Gaudensi Mtusi, daughter of Mr. Gaudensi Mtusi and Mrs. Florida John from the Archdiocese of Dar es Salaam.
Lord, you have called me.
Asteria Joseph Mhagama, daughter of Mr. Dietrich Mhagama and Mrs. Victoria Kayombo from the Archdiocese of Dar es Salaam.
Lord, you have called me.
Mariam Nestori Jailos, daughter of Mr. Nestori Jailos Mokanyamale and Mrs. Sophia Samson from the Archdiocese of Mbeya.
Lord, you have called me.
Sarah Marco Mpala, daughter of Mr. Marco Mpala Nyankindi and Mrs. Priska Lugata Kumi from the Archdiocese of Tabora.
Lord, you have called me.
Jacinta Stefano Chongo, daughter of Mr. Stefano Chongo Malangwa and late Mrs. Leonida Mugumba from the Diocese of Kahama.
Lord, you have called me.
Wapendwa, sasa manovisi wamekaribia kuweka nadhiri ya kwanza. Wameshapitia masomo na mafundisho yao yanayotakiwa kama mlelewa, na wameonja kwa kiasi furaha, mateso na kadhalika ya kumfuata Yesu mwalimu wao. Sasa wanakabidhiwa na mkuu wa shirika kwa mkuu wa ibada, yaani Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, akimwomba kuadhimisha ibada ya nadhiri ya kwanza.
Your Grace, I, Sister Kamala, the Superior General of the Congregation of the Sisters of St. Anne, Bangalore, request you to preside over the rite of first temporary profession of these novices, Joyce Nikas, Monica Charles, Prudenciana Gaudensi, Asteria Joseph, Mariam Nestori, Sarah Marco, and Jacinta Stefano.
Do you know if these novices are worthy?
After making sufficient inquiry and upon recommendation of those concerned with the training, I testify that they have been found worthy.
My dear novices, what do you ask of God and of His church?
We ask for God's love and the grace to serve God, sharing in the life of this community of the Sisters of St. Anne, Bangalore.
Thanks to be God.
Examination. Sasa mkuu wa ibada anamwauliza manovisi maswali kwa kutambua utayari wao wa kujikabidhi wenyewe kwa Mungu na kwa kanisa, wakiongozwa na kanuni ya sheria ya shirika.
Dear novices, before you make your profession, you must declare before the people of God your intention to follow the Lord, living the life of a religious. You are already consecrated to God by water and the Holy Spirit. Are you willing to be more closely united to God by the new bond of religious profession?
Yes, I am willing.
Are you willing, with the help of the Holy Spirit, to make your first temporary profession By living evangelical counsels and by committing yourself for 1 year to community life in the congregation of the Sisters of St. Anne?
Yes, I am willing.
In your desire to follow Christ more closely and intensively, are you willing to embrace a life of perfect chastity as a sign of the kingdom of heaven? Practice voluntary poverty to give wholehearted and free service to God's poor, and to offer the sacrifice of obedience which Christ our Lord chose for himself?
Yes, I am willing.
Are you willing to strive for holiness and spend your life in humble service to the church and to your community by spreading the Christian faith through the education of the children and care of the sick in the spirit of the founder of this congregation?
Yes, I am willing.
Are you willing to give yourself to God alone in solitude and silence, persevering in prayer and observing diligently the rules of this religious congregation of the Sisters of St. Anne, so as to attain perfect love of God and neighbor?
Yes, I am willing, with the help of God.
Dear Superior General, may Almighty God give you His special graces to fulfill these resolutions.
Amen.
Sasa mkuu wa ibada anamhakiki mkuu wa shirika utayari wake wa kuwapokea manovisi ambao wamekiri utayari wa moyo wao kwa kuishi maisha yao katika shirika la kitawa la masista wa Mtakatifu Anna wa Bangalore.
Dear Superior General, these novices wish to make their first commitment and want to share in the life of your religious congregation. Will your congregation receive them?
Yes, on behalf of the congregation of the Sisters of Saint Anne Bangalore, I am happy to receive them to our religious community. Thanks be to God.
Ndugu zangu wapendwa, sasa Baba Askofu Mkuu anamuomba Mungu ili awasaidie na kuwabariki manovisi. Sisi sote tuungane naye kwa kumuomba Bwana awapatie kila neema na baraka kwa kukamilisha ombi lao na kuishi kwa uaminifu mbele zake.
Lord, look upon these religious who wish to imitate your Son more closely by professing the evangelical counsels in the presence of your church today. In your love, grant that their way of life may bring glory to your name and salvation to all mankind. Through Christ our Lord.
Amen.
Profession. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakiwa na uamuzi wa kikamilifu, hawa wanovisi waliojitayarisha kuweka nadhiri yao ya kwanza wanajongea mbele na kutamka kwa Mungu kwa uhuru na utayari kwa kuwajibika. Baada ya kutamka maneno ya nadhiri yao, watajongea mbele ya altare kwa kuweka sahihi katika fomu zao.
Joyce Nikas Andrea.
Sister Monica Charles Mwandemba.
Sister Asteria Joseph Muhagama.
Sister Sarah Marco Mpala.
Yourself on the day of my baptism, in response to the love of Jesus, who calls me to follow him, I resolve to commit myself totally to you and to your church. In the congregation of
Nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzima usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, hali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, haki ile ipatikanayo kwa Mungu kwa imani. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Moja ilikuwa kuna vitu vinacheza cheza ndani, ukishika vile unasikia fanya hivi unasikia Tukasema kuna nini hapa? Baba wa kiroho akaniambia, Barekta, tufanyeje? Tufungue tuone kuna nini? Sasa nikafikiri kufungua barua za watu sitaki, lakini baadaye nikaogopa labda kijana ametoka mazingira ya kishirikina, inawezekana mtu kaweka hapo vitu vya kumtishia tishia, na nikaogopa visije vikamfanye ashindwe kuendelea na masomo kwa hofu za kishirikina. Kwa hiyo tukasema okay, fungua. Nikamruhusu akafungua. Ndani tumekuta nini? Sukari. Na barua yenyewe imetoka wapi? Weruweru Girls. Tulikuwa na tabia ya kwenda kufanya debates na wale wasichana Weruweru. Kwa hiyo vijamaa vimeenda kule, vimepata marafiki, wanaanza kuandikiana sasa. Hiyo binti kama weke sukari ndani. Na maneno yanaenda na hiyo sukari, sitawaambia. Lakini alifanya quotation ya hiyo kwenye ile barua. Ile Song of Songs au Canticle of Canticles au wimbo ulio bora, kitu kile kile. Ile 2:8. Ndio hiyo tuliosikia somo la kwanza, tumesomewa vizuri sana kuhusu huyu mwanamume aliyemwona huyu msichana mzuri akampenda, akamfuatilia, mwishoni akampata, wakawa wapenzi. Kwa hiyo hao vijana waliposoma hayo walifikiri kwamba yuko kwenye maandiko matakatifu kwa ajili hiyo kueleza upendo wao. Lakini pia hawa mababa hawa wanaweza wakawaeleza kwamba watu wengine siku ya ndoa, na hasa kina mama kama wanabariki ndoa, wanapenda sana kuchagua somo hilo pia. Anaona ndio namna ya kumwambia yule mpenzi wake kwamba anampenda kwa kutumia maneno. Kwa hiyo anasema, baba, padri, naomba maneno, naomba hilo somo lisome. Sasa kwa nini kanisa hata kabla ya hapo walikubali kitabu cha namna hiyo kiingie kwenye vitabu vilivyofunuliwa, vitabu vilivyoviviwa Roho Mtakatifu, mpaka leo tunakisoma hapa? Ni kwa sababu aliyeandika alikuwa na mawazo tofauti sana. Yeye anataka atumie lugha ya mwanadamu, upendo huu tunaofahamu kati ya mwanamume na mwanamke, kueleza jambo kubwa kweli, kueleza kwamba Mungu ni kama huyu mwanamume anayezungumzwa na wana wa Israeli ni huyu binti anayezungumziwa. Kwa hiyo mwandishi anataka wana wa Israeli wakumbuke kwamba Mungu anawapenda sana sana tu, na anataka uhusiano huu uwe mpaka wa kiwivu hivyo, asiwepo mwingine atakayeingilia huo upendo. Na Yesu anaendeleza hilo, anasema yeye ni kichwa cha kanisa na kanisa ni mchumba wake. Hiyo. Sasa hawa waliochagua ile somo hapa hapa ndani, lengo lao lilikuwa ni hilo, kuwakumbusha ninyi mnaoweka nadhiri leo kwamba Kristo ndio mchumba wenu sahihi, mumkumbatie, asiwepo mwingine wa kuingilia hilo pendo. Na ndio maana mnaweka nadhiri ya usafi kamili, kwamba wewe Bwana tumesha kukumbatia wewe, tunaomba wengine wote wakae pembeni. Tunawaombea muweze kuishi hilo na Mungu awasaidie. Tukienda lile somo la pili linatoka barua ya Paulo kwa Wafilipi. Wafilipi walikuwa wanani hawa? Ulikuwa ni mji kama Dodoma. Sasa kwa nini uitwe Filipi? Rahisi, rahisi sana. Kuna sehemu ukienda unasikia wanasema kwa Sadala.
au Mtoni kwa Azizi Ali kule Dar es Salaam, au kwa nani tena? Ni mapadri, mkumbusheni. Unakuta eneo lina jina la mtu, Pangulelo na kadhalika. Kwa nini wanatumia majina ya watu? Kwa sababu mwanzilishi wa eneo hilo alikuwa anaitwa hilo jina. Kwa hiyo na Wafilipi hivyo, kuna mtu alikuwa na Filipi, alikuwa anaitwa Filipi, akaanzisha hapo kamji, kakakua, kakawa kakubwa, kapata jina lake. Haya, hiyo ni historia. Sasa Paulo ana shida gani na hawa? Alikwenda akawahubiria watu wengi Filipi, wakawa Wakristo, wakamfuata. Sawa, Paulo akaridhika, akaondoka zake, akaenda Efeso kuendelea na kazi zake. Na wakati mahali fulani akashikwa akafungwa hivyo. Sasa huko nyuma kukaanza kutokea matatizo kule Filipi mengi mengi, lakini nitaje mawili. La kwanza lilikuwa, kulikuwa kwa aina ya ubaguzi hivi, wivu wivu fulani hivi, waliokuwa nacho wakaanza kujiona muhimu. Wao ni mahiri zaidi, Wanajiona wao ni bora zaidi. Hilo la kwanza lililojitokeza. Kwa hiyo kukawa ule umoja wao ukaanza kupotea. Umoja ambao Paulo alitaka uwepo ukaanza kupotea. Sasa Paulo anawaambia, hey, watu wa Filipi, sina ndugu ya Kristo anayetaka muwe wamoja. Kwa nini mnakubali mali ziwadanganye mwachane? Wapendwa, mali mara nyingi sana ndio sababu ya matatizo mengi sana duniani huko, na mambo mengi ya ajabu sana ya ovyo isipotawaliwa vizuri. Mali ni nzuri na nihitaji, lakini isipotawaliwa inakuwa tatizo. Umesikia? Ilikuwa ni wiki iliyopita kule Mbeya, vijana wanne na mama yao walikuwa na mali nyumbani. Sasa wakaona mama wamesubiri, mama hafi. Wewe mama, mbona hufi turithi? Wakaamua kumnyonga na wewe. Wamemnyonga ile mama ili wachukue mali. Bahati yao mbaya wamekamatwa. Sababu mali. Nyie vijana mnasikia mliopo ndani. Mali ni nzuri, lakini mali ikikutawala ukafanya mambo ya hovyo. Utakuwa mwizi, utakuwa tapeli, utakuwa kila kitu cha hovyo. Dodoma siku hizi kuna vibaka kweli bana. Wako wengi kweli. Walimtembelea frateri juzi pale wakavunja na mlango wake. Vibaka hawa popote. Kwa nini? Pesa ya haraka, pesa isiyo na. Kulikuwa na taarifa ya habari, ilikuwa jana au jana juzi. Kule Minjingu kwenye kiwanda cha mbolea pale hapo hapo Arusha. Sijui nani kafanya hiyo biashara, lakini wanapotengeneza ile mbolea wanaweka ingine kwenye mifuko, na baadhi ya mifuko wanachukua mchanga unaofanana na ile mbolea, wanajaza mchanga, wanashona. Mkulima anakwenda kuuziwa kwa bei kichaa mchanga. Utaweka kwenye mahindi, unasubiri wewe, utasubiri mpaka Yesu mara ya pili, hamna mahindi, umeweka mchanga na sio mbolea. Kwa nini? Sababu ya uroho wa kitu pesa. Na jana jioni, jirani na pale kwetu, kuna baba mmoja kamkata mteja wake panga, alikuwa anaeleza frateri wangu jana. Jamaa kaja akanywa pombe, alafu hataki kulipa. Mwenye baa akachukua panga akamweka mapanga ya kutosha, kata kata. Yote kwa sababu pesa inatutawala hivyo kwamba hata ubinadamu unakuwa haupo. Sasa basi, tuna hawa dada zetu saba wakasema, pamoja na kuwa hela ni nzuri, sisi kwa uhuru wetu tunataka tuweke nadhiri ya ufukara, kuonyesha ulimwengu kwamba pesa sio kila kitu. Tukipata pesa tuishi kwa jumuiya, na ile ziada iweze kusaidia wengine. Ndicho wanachoishi watawa. Na sisi karibuni sana, tunawaombea muweze kuishi hicho, muwe mwanga katika dunia ambayo inatafuta mpaka kupitiliza. Na naamini kwamba Mwenyezi atakujalieni hiyo nguvu, na ninyi sasa mtakapokabidhiwa majukumu msije mkaanguka kwenye kishawishi itakuwa na kuanza kuishi falsafa ya mbuzi. Nafahamu mbuzi? Nafahamu mbuzi? Ukimfunga mbuzi hapo, ukimweka kamba, Mguuni au shingoni, atakula maeneo yote ambayo kamba yake inafika. Unaelewa? Kwa hiyo falsafa ya mbuzi mwiko kwenu. Ukikabidhiwa kitengo kiendeshe vizuri. Sije kaka kwa sababu umeleta falsafa ya mbuzi ndani yake. La pili ambalo Paulo aliliona na akalizungumza katika hawa ni swala mishumaa inagoma huko tareni, wanaishughulikia taratibu. Ilikuwa swala la kiroho. Swala ambiwa walielewa vizuri sana. Mzabibu anasema ili mzabibu uzae vizuri lazima tawi kwanza likae na kwenye shina. Hii ni wazi. Hakuna tawi la mtu wote ambalo linazaa kama limekatwa. Likatwa linakufa. Lazima lishikane na mama na shina ili lipate. Inaeleweka hiyo, rahisi. Lakini anasema na hilo tawi hata kama limejishika na mama lazima kila wakati likatiwe. Na ndio siri ya mzabibu. Mzabibu usipoukatia unakuwa bush, unaota tu, unaona ni mti mkubwa, lakini matunda unapata kidogo sana, hamna kitu. Lakini ukiupruni wakati wowote mzabibu, ndio siri yake. Ukishaupruni tu ukaweka tone la maji unazaa. Haulizi ni mwezi gani, haulizi. Ndio mzabibu huo. Kuna mtu anashirikisha na muziki hapa ndani. Sasa basi, maana yake ni ninyi katika maisha ya kiroho basi mmeshikamana na huyo. Haya maandishi hapo, haya maandishi ya wawinde siku zote. Lakini pia muwe tayari kuwa pruned. Kwa namna gani? Kwa maisha yetu ya kawaida ya sala. Kuna vile vipindi vyetu msichangamkie, kuna retreat hizo msichangamkie. Mzazi sema tumesali sana sister, hii retreat siende. No. Kwa collection, kwa hivyo vyote muhimu sana, muhimu kweli. Tufanye hivyo vitu, tufanye hivyo kazi. Lakini pia ukiacha lile mti likawa likubwa litajisifu na kuwa bush, na wewe usije. Tumeongea kuhusu shela mkwepe sana pride na vile vichwa saba vya dhambi, kwepa sana, ndio vitu vinavyoharibu mti usipate afya kutoka kwa mama sawa sawa. Ndio kuweka mbolea, kuweka maji hivyo. Kwa hiyo mjilishe na mjilishe vizuri sana, na Mungu awasaidie. Na lingine katika mzabibu, Nyerere pale kwangu ninayo. Ukitazama lile shina mama na ukatazama tawi linalotoka kwa mama linalokatiwa vizuri, huwezi kuona tofauti. Unatoka kwenye shina, ukianza kufuatilia pale inapoachana, huwezi kujua sasa mama ni huyu au mtoto ni huyu, huwezi kujua. Inafanana hivyo kwamba huwezi kujua. Na ninyi fananeni na Kristo mpaka tushindwe kujua oh, vipi? Lakini msiende kwenye extreme kama yule mama wa Mwanza. Anaitwa nani tena yule? Anaitwa nani? Zumari. Zumari? Hiyo. Ambaye anasema anakutana na Yesu barabarani kila siku, anaongea anatia story. Sasa ukienda huko umeshaharibikiwa. Nimalize sasa. Wapendwa, mtasikia wakisema wanaweka nadhiri kwa muda wa mwaka mmoja tu. Kwa nini mwaka mmoja? Kwa nini msije mkasema kwa maisha yote tunaweka nadhiri sisi? Muwe kama hawa kuanzia leo jumla hivyo. Sababu ziko nyingi. Kuna zinazokuhusu wewe na zinazohusu walezi au shirika. Zinazokuhusu wewe ni kwamba huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akamwita mtu akataka aishi utawani kwa muda tu, alafu akakuonyesha njia nyingine. Inawezekana kabisa. Lakini kile kipindi ambacho anakuruhusu ukae utawani, kuna kitu anataka ujifunze. Wiki tatu zilizopita nilikuwa na mkutano aina ya mafungo na vijana wote ambao walikuwa seminari, baadaye wakaacha katika level mbalimbali, wengine falsafa, wengine theolojia, wengine hivyo. Na baadhi ya hawa Inawezekana wengine wako huko ndani. Kwangu ni msingi mkubwa sana kwa kanisa. Ndio wale wanaojitosa kama kuna jambo la kufanya, wale ndio mstari wa mbele, ndio wanafanya mambo. Hata kituo cha malezi hapo wao ndio wanasukuma. Unaona, Mungu alitaka waende seminari, wawe trained kwa kiasi fulani, waje kusaidia kanisa kwa namna yao. Na kuna wengine pia walikuwa masista, lakini baadaye wakati, lakini hao ndio wana nafasi ya ajabu katika kusukuma maisha ya kanisa. Kwa hiyo Mungu ana mambo yake, lakini wewe mwenyewe usiharibu wito wa Mungu. Kama amekupangia uwe sister jumla, usiharibu mpango wake. Sikiliza yeye anasema. Unawezaje kuharibu? Unaweza ukasema si kanadhiri wamesema mwaka mmoja. Sasa yule mchumba wangu, wangapi mna wachumba? Mkono juu. Wewe unapiga simu kwa mchumba wako unamwambia, bwana, naweka nadhiri kama mwaka kamoja. Na kuomba sana huko uliko usioe. Huu mwaka ukiisha sijajua wakubwa watafanya nini na mimi hawa. Anaweza akaniambia toka. Sasa bwana, nikija